Simba wamecheza vizuri, lakini sidhani kwamba mechi ya leo unaweza ukajaji wachezaji ubora wao au kutokuwa bora. So far unajua leo ilikuwa siku ya utambulisho, lakini unakwenda sambamba na mechi. Kumbuka kwamba timu hiyo ya Zambia ambayo wamecheza na Simba ni timu nzuri, Simba timu nzuri, na wote walikuwa kwenye pre-season. Sasa hivi hizi ndo nafikiri mechi yao ya kuonekana, kwa sababu kumbuka kwamba Simba wanacheza kwenye raundi ya pili. Ina maana mshindi kati ya Zambia na timu moja nafikiri ya Burundi, Namibia ndio watacheza nao. Kwa hiyo na wenyewe Simba wameweza kuona ubora wa hiyo timu, wameweza kuangalia mchezaji gani hatari au timu yenyewe iko vipi in general. Lakini niseme tu kwa mechi kwamba ni mechi ya kusindikiza Simba Day. Timu zote zimecheza vizuri ingawa wale nao wamefungwa.
Tathmini yako kwa wachezaji wapya, hasa nataka katika eneo lako ambalo ulikuwa unahudumu wewe, kwa maana Che Malone Fondoh, Sentapo ambaye amedabo na Inonga.
Nimesemaje? Hii ni Simba Day. Wachezaji wamesajiliwa wazuri. Huwezi kujaji mchezaji kwenye mechi kama ya leo na huwezi kujaji Simba ubora wao kwenye mechi ya leo. Bado wana kazi na safari ndefu ya kwenda. Kumbuka Simba imesajili wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo inahitajika kupatikanika kwa coordination. Coordination haiji tu kwa kuwa wamekwenda Uturuki. Wanatakiwa wakae, wazoeane, mambo yaende vizuri ili timu iwe nzuri. Kwa usajili Simba wamesajili vizuri, lakini sasa kuna uwajibikaji katika kucheza mpira.
Kitu gani umekinotice kitaalamu? Kitu gani ambacho umekinotice japokuwa ni mechi moja ambacho unaona kama kifanywa kazi kinaweza kuwa kikubwa kwa upande wa
Hakuna combination, hakuna coordination. Right? Kwamba mpira ni mchezo wa combination na coordination. Kwa hiyo ule muunganiko bado haujapatikanika sawa sawa, kwa sababu mwalimu mwenyewe mpya na wachezaji wenyewe wapya. Lakini wakiendelea kuwepo, labda nikurudishe nyuma miaka 4 nyuma 5, wakati Simba wanacheza sana hizi quarter finals. Uliweza kuona kwamba Simba Nixon kina Chama ilikuwa babu kubwa kwa sababu walikaa kipindi kirefu. Sasa na hawa nao wakija wakikaa kipindi kirefu, hata kama watapambana kupata ubingwa, lakini haitoweza kuwa Simba bora kama akina Nixon bila kuweza kukaa kwa muda usiopungua miaka miwili mitatu ili kupata timu bora na isivunjwe. Basi hapo jambo jema litapatikana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.